Naam, mimi ni Samuel Thomas na hapa ni katika kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG CCC Upanga ambalo liko katikati ya jiji la Dar es Salaam, na kinachoendelea katika kanisa hili ni kongamano kubwa la CPCT kwa upande wa idara ya vijana, vijana kutoka mkoa huu wa Dar es Salaam lakini pia na mkoa wa Pwani wamekutanika mahali hapa na watakuwepo hapa siku nzima siku hii ya leo wakifundishwa mambo mbalimbali ambayo ya kumtumikia Mungu, lakini pia ikiwa ni pamoja na masuala mazima ya uchumi na maendeleo. Na SCTV pamoja na EM24 tuko mahali hapa kuhakikisha tunakuletea mbashara tukio hili kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tafadhali sana fuatana nasi, na kabla ya kuungana moja kwa moja tuzungumze na viongozi wa idara hii ya vijana, mkurugenzi pamoja na viongozi wengine wazungumzie tukio hili nini malengo yake, lakini pia malengo ya itafanyika ni leo ama wana mpango wa kufanya matukio kama haya katika maeneo mengine hapa nchini Tanzania. Mimi ni Samuel Thomas, lakini nyuma ya kamera niko naye Joel Mwamuzi ambaye tuko pamoja kuhakikisha kwamba tunakuletea matukio haya ambayo yanajiri kutoka katika kanisa hili la TAG CCC Upanga katika jiji hili la Dar es Salaam.
Leo ni kongamano la kihistoria, tunakwenda kutengeneza history mpya kwa Baraza la Makanisa ya Kipentekoste Tanzania. Na kinachokwenda kufanyika ni kwamba vijana wanakwenda kufundishwa kufikiri kimkakati na uongozi wa kimkakati, waweze kujua, kwa sababu vijana si tu kwamba watu wanadhania ni kanisa la kesho, hapana, ni linki ya sasa na baadaye. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu kuwafanya kuwaandaa ili waweze kushika na wajibu wao. Lakini pia watafundishwa juu ya masuala yanayohusiana na malezi pamoja na mahusiano. Watafundishwa masuala ya uongozi pamoja na mambo ya uchumi. Watafundishwa kwa sababu tunafahamu ya kwamba kama kijana uchumi wake ukiwa vizuri, maana yake anakuwa ni asset kwa ajili ya kanisa lakini na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo ni vizuri kwamba vijana wajifunze mambo haya, kwa sababu kupitia uelewa, kupitia maarifa yanabadilisha status yao ya uchumi na kufanya watu waweze kuwa wenye mchango chanya katika taifa letu, lakini pia katika kanisa la Mungu. Yeah.
Kipi haswa kiliwavutia kuandaa kitu kama hiki?
Ni wajibu wetu sisi. Unajua tunafahamu kwamba kanisa lazima lilee na kanisa lazima liwe na viongozi wanaoongoza. Sasa tukiangalia kwamba kizazi hiki, unajua population kubwa sasa hivi ni vijana. Kwa hiyo usipowawezesha vijana, maana yake unadhoofisha si tu taifa lakini na kanisa la Mungu. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu sana watu waweze kufundishwa, waelimishwe, kisha waweze kuwa na mchango chanya katika kanisa na katika mwili wa Kristo.
Nakusudia kuwa na idadi ya vijana wangapi kwa siku ya leo?
Tangazo hili limeenda kwa makanisa yote ambao walio ni wanachama wa makanisa ya nani ya Baraza la Pentecost Tanzania. Na unafahamu ni muunganiko wa mkoa wa Pwani na Dar es Salaam. Pwani na wilaya 9. Na sisi kama nani baraza kule tuna uongozi wa mkoa ambao katika ngazi ya mkoa na wilaya, na pia makanisa yaliyo chini kabisa kule yote yanafikiwa. Dar es Salaam ina wilaya 5. Naona pia kuna secretariat ya mkoa, wilaya, naona mpaka huko chini kabisa. Kwa hiyo sisi tumekusudia kuita si chini ya watu 3,000. Unajua moja ya idara ya CPCT ni ya vijana na ambayo iliundwa kwa ajili ya kutekeleza malengo mkakati ya baraza. Kwa hiyo tuna mpango wa kufanya makongamano kama haya nchi nzima kupitia kanda. Naona kwa hiyo tukitoka hapa tutakwenda kanda ya nani ya kati, tutakwenda nani magharibi kule, nyanda nani si kusini, mambo kama hayo. Kwa hiyo tutafanya nchi nzima. Yes. Unasema? No, ni kwa sababu tunataka kuempower vijana. Kama nilivyokuambia kwamba sasa hivi population ya Tanzania walio wengi ni vijana, na hata katika kanisa walio wengi ni vijana. Kwa hiyo kama mtakuwa na mikakati ya kimakusudi ya kuwawezesha vijana, maana yake mnadhoofisha si kanisa tu na taifa pia. Yeah.
Masomo haswa ambayo mnafundisha siku ya leo ni nini, na pengine walimu haswa wanaofundisha siku ya leo ni nani na nani?
Kuna profesa anaitwa Elisanta Ole Gabriel ambaye ni actually ni mtendaji mkuu wa mahakama. Yeye atafundisha kufikiri kimkakati na uongozi wa kimkakati ili kuimarisha vijana. Lakini pia kutakuwepo na Jonathan Ndali ambaye atafundisha masuala ya yani uchumi, naona, pamoja na uongozi. Lakini pia atakuwepo Pastor Deo ambaye atafundisha nani masuala ya malezi pamoja na mahusiano. Naona, yeah. Kwanza nasikitika kwamba kwa nini mpaka sasa hivi hafahamu, kwa sababu hizi habari zimesambaa kila mahali. Hii ndio habari ya mjini leo hii. Na mimi ningesema hajachelewa. Kama atachukua, atasikia tu na atazinduka, aamue kuja hapa, atakutana na kitu ambacho Mungu amekusudia kupata katika maisha yake. Kwa hiyo mimi namshauri aje aanze safari.
Sana fursa hii ya kuongea na vijana hususan wa Dar es Salaam, lakini pia na wana Dar es Salaam kwa ujumla. Hapa tulipo tupo CCC Upanga na tupo kwenye kongamano la vijana wa makanisa au madhehebu yaliyo wanachama wa CPCT, na tunamshukuru Mungu sana, tayari ndio tumeanza na tamasha hili ama kongamano hili lina makusudi. Kusudi letu la kwanza kabisa ni kujenga umoja baina ya vijana wa madhehebu yote ya Kipentekoste. Kwa sasa ni Dar es Salaam, lakini lengo letu ni kwenda nchi nzima kufanya makongamano kama haya. Lakini pia pamoja na kujenga ushirika na umoja baina ya vijana, tunazo mada tunazotamani watoto wetu wazisikie. Tumeandaa mada nzuri za uongozi, mada nzuri za mahusiano, lakini pia na kuwaonyesha pia fursa ambazo vijana wa Kitanzania wanazo Tanzania za kuyaendeleza, kuyasogeza maisha yao ya kiuchumi katika hali iliyo bora zaidi. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya kongamano hili.
Pengine maono haya mmeyapata, mmelenga hasa kufika wapi katika hiki ambacho kimeanza leo?
Asante sana, asante sana. Lengo letu ni kuwafikia vijana wa nchi nzima katika Jamhuri hii ya Muungano wa Tanzania, kuwapelekea ujumbe ambao tunao wa kuonyesha kwamba inawezekana, inawezekana kuwa huru, inawezekana akiziona na kuonyesha fursa ambazo tunazo katika nchi yetu. Hilo ndilo lengo letu. Asante sana. Nichukue nafasi lakini kuwakaribisha vijana ambao wako huko bado wanajiuliza waje. Tumeanza sasa hivi, tunao wanenaji wazuri sana hadi za kimataifa wengine na wana ujumbe kwa ajili yao. Kwa hiyo kijana popote alipo.